Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibi almustafa wa shafi'i almurtada sayyidina wa nabiyana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kwa raha ambazo zimepita mahala hapa, na leo ni yaumul Jumaa, kuna raha nyingine nyumbani ya kuiadhimisha siku ya Ijumaa. Sasa kwanza nimpe hongera khatibu wetu, mashallah, hutuba imekwenda kujenga nyumba zetu. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia nimuombee dua mdogo wangu huyu. Mara ya mwisho tulikuwa Kondoa, hiyo hadhara tuliweka mashindano sisi, tulikuwa na Dr. Sule na nani, tukaweka mashindano. Ankoidi ana kundi lake ndio sisi, alafu Rajai ana kundi lake wakina Kinyogoli. Sijui mdogo wangu nakumbuka eh? Inshallah. Tukaweka yani mashindano maalum. Huku kuna Rajai na kundi lake wakina Kinyogoli, kina Ali Kadogo. Alafu Dr. Sule Jafari Mazinge tuko kwa Ankoidi. Ilikuwa hatari. Alafu kulikuwa kuna mwamba mmoja anaitwa Ikoi. Yeah, kuna vitu walipiga pale maalum special. Kondoa kuna vitu asikudanganye ni mtu. Ndio maana hata mimi sio kama najua, lakini walao wafadhali, kwa sababu mwalimu wangu Mrangi Sheikh Salum Muhammad Mafita, nimesoma kwa Warangi mie. Sasa hivi naongeza elimu kwa Wanyaturu Singida. Sasa ikisomwa Qur'ani jinsi ilivyo, kawaida ya Qur'ani ikisomwa vizuri, hata asiyejua huwa anasikia raha kuisikiliza, si ndio hivyo? Ndio maana muda mwingine tunawaambia mashekhe, wazee wetu umri umepita, ifikie mahala basi wapisheni vijana wenu wasalishe, tupate raha kwenye sala, si ndio hivyo? Lakini kuna misikiti wazee mpaka leo wanang'ang'ana, meno hamna, mwisho wake ndio chumma kalla sawfa talamun, chumma kalla sawfa. Sasa kwenye Qur'ani kuna chuma. Qur'ani ina raha yake ikisomwa vizuri. Kwa hivyo siku hiyo ilikuwa mtanange wa kweli sana, ila upande gani ulishinda siri yangu, semeni insha Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naomba kitu kimoja, kwa sababu ya hali halisi kwamba leo ni Ijumaa na wengi tumesikiza hutuba na huenda tunafikiria namna gani ya kwenda kula pilau zetu nyumbani. Mimi ni kazi neno moja tu katika hutuba ya Sheikh, semeni insha Allah. Ndugu zangu Waislamu, katika watu ambao tunasababisha ndoa nyingi kufa ni wanaume. Tusifichane, tuambiane tu. Chanzo kikubwa cha ndoa nyingi kuharibika, kama 100% basi 93 tunasababisha sisi. Kwa hivyo hutuba kama hizi lazima zisemwe, kwa sababu zinakwenda kutujenga sisi wanamume. Tukijengeka sisi, wake zetu wananyooka. Wanawake hawana shida. Wanaume wengi hapa ndimi zetu ziko ovyo. Wanaume wengi hatuna. Shekhe mmoja alimuhusia kijana wake akamwambia hivi, wewe ukitaka ufanikiwe kwenye ndoa yako mjukuu wangu, hakikisha, mimi naongea dakika 5, semeni inshallah. Mzee anamuhusia kijana wake, anamwambia ukitaka ndoa yako mwanangu ikae vizuri na ipate kudumu, jitahidi kumpa mke wako nyama ya ulimi. Baba yule akaanza kuweka oda buchani. Bwana mkubwa, mimi naomba kila siku niwekee kilo hii moja ya nyama ya ulimi, nimeoa. Tuseme la ilaha illallah. Mwamba kila siku nyumbani nyama ya ulimi wa ng'ombe. Mtoto watu anatengeneza, anajua mume wake ndio anapenda, hana namna, anatengeneza, unakulia wali kila siku nyama ya ulimi. Sasa siku moja ikatokea kesi, faraka ndogo hivi, mwanamke kashtaki kwao, mzee akapata habari.
Kama mwanangu mjukuu, nilikwambia jitahidi mkeo umpe nyama ya ulimi. Sema najitahidi, kihakika najitahidi. Kila nikitoka kazini na kilo moja, nimekosa nusu kilo. Da, nyama gani hiyo kilo moja? Akasema si umeniambia nyama ya ulimi ndio mke wangu niwe nampa ndio anipende. Akamwambia hapana, kumbe ulikuwa hujaelewa, ungeuliza sasa. Nyama ya ulimi ni maneno mazuri. Nyama ya ulimi, hakikisha kila siku unagundua neno jipya la mahaba kumwambia mke wako. Maneno mazuri ndio sumu ya wanawake, na si wanaume tujitahidi. Semeni inshallah. Mwamba mmoja anasema kwenye shairi lake, anasema hivi, naomba nikupe kidogo, sema inshallah. Pokea langu wewe wangu wa moyoni, lenye harufu jadidi latoka kwangu ayuni, lina marashi na udi wengi wanalitamani, liwe kwako ni zawadi likufariji moyoni. Mwanamke anasikia raha. Ankoidi bwana, anasikia raha. Jamani, uongo kweli? Kwa nini? Kwa sababu mapenzi kama majani, alafu mapenzi hayana hati miliki. Mwamba mmoja naongezea, semeni inshallah. Mwamba mmoja anasema mapenzi kama majani yanapotaka humea, yanaota jabali kutiliwa, ni kama ndege angani anapotaka hutua, na kupenda wangu hani wazina kupasulia. Maneno hayo ukimwambia mkeo anajisikiaje? Anasikia raha, anasikia burudani, raha kweli kweli. Sasa namalizia kukusema sisi wanaume ndio chanzo cha ndoa nyingi kuharibika. Wallahi nikwambieni, kuna mtu mwingine hapa akioa mke wa pili, toka aoe mke wa pili, mke wa mwanzo hana maana tena. Nani anavuruga hapo? Na mwingine alivyooa mke wa pili kahama kabisa nyumbani. Lakini kuna mwamba huyo kaoa mke wa pili anamwogopa mke wake wa kwanza, kwa siri bajeti yake anakwenda mchana tu. Mtoto wa watu wanapataje raha ya mapenzi kama usiku haupati? Sasa sisi ndio tunapelekea ndoa kuvunjika. Watoto wa kike hawa jinsi walivyo, ukimtengeneza vizuri, wallahi na kuwapia, hata uwe masikini kiasi gani hatoki kwako katun abadan. Ukisikia mwanamke ana mchepuko, ujue mume wake nyumbani hana lugha nzuri, mume wake nyumbani mbabe, mwanamume wake nyumbani ana gubu choyo. Kuna mwanaume hapa wallahi akichinja kuku nyumbani anataka vitu vyote awekewe yeye. Na wanawake maskini walivyokuwa na subira, mipaja yote miwili anakujazia, midali yote miwili anakujazia. Mwamba ulivyokuwa na roho mbaya na choyo kimekujazia, mbona shingo sioni hapa? Wewe mwanaume jangili we. Kwa ndugu zangu Waislamu, hawa wanawake sisi ndio hawa wako chini yetu, tukiwatengeneza vizuri tunapata raha ya mapenzi, dunia inakuwa tamu. Dunia bila ya wanawake imekufa, asikudanganye mtu. Ukisikia mwanaume yoyote hana miamala mizuri na wanawake, mgonjwa, ana shida. Na ndio maana juzi nilisema ukiona kijiwe chochote mnakaa lisaa lizima hamjagusa stori za wanawake, ama kijiwe hicho, kwa sababu bila ya wanawake kuwazungumzia tukajadili namna gani ya kuishi nao, namna gani ya kuwapetipeti, hata sisi tutapotea katika majambo yetu. Lazima tujadili mambo ya wanawake, na Mungu ndiyo kataka, akasema mwenyewe kwenye Qur'ani, katupambia hivyo, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin wal ila akhir alaya. Mungu yeye ndio katupambia sisi tupende wanawake. Sasa ukimwambia, ukimsikia mwamba anasema mimi bwana na wanawake aka mbali mbali, Mtafutie dawa kwa Sheikh Othman Michael pale ipo. Inaitwa dhuful jinsia, akachangamshe mambo huyo, mgonjwa huyo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, natamani kuendelea kusema, lakini inshallah tutapanga siku tuje hapa tuonyeshe mbinu za waganga matapeli. Hii mimi ndio mada yangu na huwa naipenda sana. Natoaga siri za wachawi. Ukiingia online andika Jafari si mchawi online. Sasa hivi mpaka kwa Sheikh Othman Michael pia ukiandika Othman Michael unakuta kwenye chaneli yake haya majambo tunayafanya pamoja sasa hivi. Sasa hivi kuna mpya hiyo tunaileta hivi karibuni, mtaiona kama sio live kwenye mtandao. Tunamkata mtu kichwa, kichwa kinasema bila ya mwili na mwili unatikisika bila ya kichwa. Ndio umeenda kwa mganga unakuta hali iko hivyo. Kama sio kujaa hofu utasema nimehangaika kote, hapa ndio nimefika sasa. Uongo, utapigwa. Mbinu tu, semeni inshallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, mimi nadhani kwa sababu ya muda na shekhe kasema kama Ijumaa ijayo kutakosekana mahala ambako mara nyingi shekhe anaitwa, basi tunaweza tukawasilisha mada zetu hapa hapa. Jiandaeni kuambia watu wenu tuje tufanye mambo hapa msikitini, elimu ipate kupaa. Semeni inshallah. Na naomba mimi niishie hapa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Alkamalu lillahi. Mungu amuhifadhi Ankoidi, Mungu amuhifadhi Sheikh Othman Michael, Mungu awahifadhi mashehe wetu wote, Mungu amuhifadhi imamu wa msikiti huu, Allah awahifadhi wa waumini wa msikiti huu na Waislamu wote ulimwenguni, atuepushie maradhi, atuondoshie mabalaa, atuepushie fitina, hasadi, na atujalie afya njema, na warehemu wazee wetu waliokuwa makaburini inshallah. Siku ya kiyama wajalie tuwe sote peponi. Semeni amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwenyezi Mungu awalipe subira. Mmeonyesha subira kubwa sana. Naona tumemuona utamu wa Sheikh Omar Muhia, tumemuona na Uncle Idi, lakini pia mmekaa kwa umakini katika khutba ya Jumaa, lakini pia na Sheikh Jafari tumeona viunjo vyake, ila amesoma alama za nyakati, ameona muda umesogea sana, lakini hajanionyesha jambo. Inshallah Sheikh Adam ameonyesha mapenzi makubwa na mimi, mara kwa mara ananipigia simu na mara nyingi nampa udhuru, lakini msikiti huu ni raha kwa sababu ni msikiti wa karibu na sisi. Sisi tuko tu hapa Rozana. Inshallah tumwachie Allah mambo yake, lakini ama Ijumaa ijayo siweki ahadi, lakini natia nia, Allah akijalia kheri inshallah nitakuja, na nikija ni mara chache kuja hivi hivi. Napenda kuongozana na watu ambao wanatia furaha katika nyoyo za Waislamu, kwani afdalul fadhail idkhalu sururi, anavyosema bora ya mambo bora ni kuwafurahisha Waislamu. Lakini tutumie fursa hii kuomba dua kwamba Mwenyezi Mungu atupeni amani hapa. Hakuna kitu chenye thamani kama amani, na ili amani ipatikane sharti tutengeneze mapenzi kwanza na imamu wenu na maamuma baina yenu na waadhini. Mapenzi yakipatikana, imani itakuwa. Watu wa Sayyidina Saleh katika da'wa alizozifanya aliwaambia, atatrukuna hahuna aminin, hivi hampendi hii amani iliyokuwepo hapa iendelee kutawala? Matunda, mimea na nini, hampendi? Mwisho akamwambia ndio, hatupendi. Na we mwenyewe mwanga tu, kama we ni mkweli, ije hiyo mbingu vipande vipande tufe. Na kama we ni mkweli, tuletee muujiza. Kihistoria hawa ndo watu wa mwanzo kudai aya kwa Allah. Wakaletewa ngamia, wakamchinja. Mtume Saleh akaambia, si hamtaki amani? Basi akawaambia, tamatta'u fi darikum thalathatu ayyam, kaeni katika majumba yenu siku hizi. Dhalika wa'dun ghaira makdhub, hii ni promise isiyokuwa feki. Ilikuwa siku ya Jumatano, kwa hiyo kaeni Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Mnajua kilichomtoa kanga manyoya. Angalia watu waovu. Huyu Mungu muoga nini siku zote hizi za nini? Kiwake leo leo. Angalia watu hawa wasiopenda amani. Nabii Saleh ambia sio hivyo.
Hiyo Alhamisi nyuso zenu nyote nyinyi Waarabu zitakuwa muswaddan, weusi. Tena sio weusi mnaojua nyinyi, hasa ukitoka kwa Mungu ana upamba pamba. Ayatu tisa Musa, ile miujiza tisa ya Nabii Musa, miongoni mwao walitengenezewa chura, lakini wale chura sio kama chura unaojua wewe, kwa sababu spesheli kutoka kwa Mungu. Kwanza walikuwa na macho makubwa ya binadamu yamesingiziwa, na hata walikuwa hawakuumi shekhe, yani adhabu yao kukuangalia tu, kila ulipoenda wanakuangalia hivi, yani wanakuangalia, ukienda bafuni wanakuangalia tu hivi. Mungu naye ana adhabu za ajabu. Unaenda kununua vocha mfukoni, unatoa chura cha mwanzo, anakimbia kukuangalia tu hivi. Hii chura aibu mpaka mtu anaenda kutaka haja kwa mkewe. Already ukilifirashi, njoo tufanye tendo. Anamtoa gauni, anamtoa sketi, anatoa nguo ya ndani. Akitoa nguo ya ndani juu ya farji ya mke wake, anakuta bonge la mchula linamtizama. Ambia ulimvaa au? Ambia hata sijui. Ambia please wait, baadaye hayo mambo hayo. Wakaanza kufa, akawa anatoa harufu kwa majumba, si mchezo. Kwa hiyo Mungu kitu chake anakipea pamba. Kwa hiyo wakawa weusi. Ijumaa mtakuwa musfarran, manjano nyuso zenu. Lakini mkiona Jumamosi zitakuwa ishara tu hamra, zitapiga wekundu, mjue hatari ipo. Alhamisi wakawa weusi, mtu Mwarabu, na walikuwa warefu, wana afya, mweupe afu huku, si unajua hata mtu akijipaka masinzi unaweza ukakimbia. Mtu mweusi kweli kweli anatisha, afu huku mweupe. Ijumaa njano. Ingekuwa leo mtu angesema vipi timu ya Yanga nini hii? Njano kweli kweli. Siku iliyofuatia wakawa wekundu, wakaogopa. Wakamwambia Saleh, sikiliza, si tushaogopa. Kwa hiyo mwambie Mungu tunarudi kwake. Nabii Saleh akawaambia, huko kushasainiwa, nyie ni wakufa, mnakumbuka shuka kumekucha. Angalia watu waovu. Asema wakana tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Sio suratu Hijri, mtajua wenyewe hufadh. Kulikuwa kuna kabineti ya watu wangapi Sheikh? 9. Hao wabaya wabaya, ndani yake kuna mtu mmoja ametajwa na Qur'ani. Angalia Allah alipomuita vibaya, idhi ba'atha ashqaha. Huyo anaitwa Qudaru ibn Salif, shaqiyul awwalina wal akhirin. Katika duniani Firauni weka mbali, huyu ndo namba moja katika waovu. Kuna mwanamke mwovu huyo, kila likitokea jambo ovu anaikaoda mabinti zake wazuri wa Kiarabu watatu. Akasema atakayemuua ngamia wa Saleh nampa mabinti alale nao usiku mzima. Kudaru akasema mimi nipe watoto hao. Jitu lenyewe jabari. Akaua ngamia Kudaru na akalala nao wote wale mabinti. Sasa hao watu 9 akiwemo Kudaru ibn Salif wakasema, sikilizeni, ikiwa sisi wenyewe ni wakufa, huyu Saleh tunamsubiri wa nini? Yaani tunampa kichapo kabla Mungu hajaleta adhabu. Yaani hapo, lakini adhabu itakuja labda alfajiri, Mungu akaipeleka saa 9 usiku, ka'allam yaghnau fiha fasbahu fi darihim jathimin. Kwa nini nimetaja amani? Leo mimi nilikuwa nataka kwenda huko Mtambani kwenda kufanya khutba ya Ijumaa. Juzi huyo Ankoidi ni katika aulia Allah na harufu hizo. Nilikuwa Mtambani pale Ankoidi, wewe hujui. Sheikh Omar Muhia baada ya khutba yangu ya Ijumaa ilizungumzia mahusiano Sheikh Adam. Ile khutba imamu akaona haijakamilika, akasema niirudie. Lakini baada ya hapo akamchomekea Sheikh Omar Muhia. Sheikh Omar akafanya vurugu yake, tulifurahi kweli kweli. Sasa katika mazungumzo nikawaambia inshallah nakujaga na wengi, sema siwataji. Leo nimekuja na Sheikh Omar, pengine naweza nikaja na kifaa cha ajabu. Ankoidi. Imamu anasema Ankoidi, waumini wote wamezomea, yeye hamjui Ankoidi. Nikamwambia nitakufanyia surprise.
Pengine nitakuja naye. Basi kwa sababu imamu huyo pale ni rafiki yetu, ana mahaba na wasemaji. Siku ile ile, kama sio siku ile ile, kesho yake akanipigia simu mwenyewe Anko Idi. Huoni sasa ni walii wa Mungu. Ah, zimebakia siku tatu. Alikuwa safari. Nikamwambia ehe, vipi? Nikamwambia umeshajichongea, bora uje tukasali Ijumaa, kwa sababu nilikutaja sehemu tukasali pamoja. Na yeye akasema inshallah. Sasa imamu alinipigia simu leo, na juzi shekhe wangu Bakari Sifa alinitumia klipu, kumesaliwa jamaa mbili kule, kwamba kuna tanaza, hakuko vizuri, kuna niqash. Sasa shekhe akanambia, shekhe, kama utakuja. Nikamwambia hata nikija sitokuwa huru, nitawahutubia vipi watu tayari baina yao nyoyo haziko sawa, wa fi qulubihim shatta. Siji inshallah, siji, labda mambo yakikaa sawa nitakuja. Nikampigia simu Anko Idi nikamwambia inshallah usiende kule. Sasa utaenda wapi? Nikampigia rafiki yangu katika darsa ambazo nafanya mihadhara, kaona msikiti mkubwa mzuri, nikamwambia nakuja hapo kwa sababu nimefikiria Lindi kule jamu, hatujajiandaa itakuwa shida, naangalia misikiti mepesi. Nakuja hapo, imamu ananiambia shekhe, nina bonge la homa hapa nilipo. Alipigwagwa panga maskini na wapanya rodi, mazingira mabaya. Pamoja na hilo panga hajaonewa huruma, ambia shekhe unakuja? Nikamwambia nakuja. Usije shehe, leo mimi tu siku yangu ya mwisho, kama sijaenda kuchinjwa kibla kuwa shahidi, lakini leo mimi naenda kupigwa chini. Ah, akasema sasa tutasali wapi? Nitafungua msikiti mdogo mdogo nyumbani kwangu mjue. Nikamwambia Sheikh Adamu vipi? Ambia ndo tunakusubiri wewe, si ulisema wiki ijayo? Nikasema huyo naye walii mwingine wa Mungu huyo. Mawalii wapo. Wapo au hawapo? Na hata mawalii feki wapo. Alikuwepo shekhe mmoja zamani, hapa namaliza. Huyu shekhe mmoja zamani nyumbani kwake kulikuwa kuna anawaambia watu watoe pesa waabudu, kuna walii mkubwa, wale ubadu kubura haifai. Watu wanamwabudia bwana, wanapata pesa. Baadaye akasikia mbeleni huko kuna kaburi jengine jipya la walii kafa, na watu wanaanza kupungua wale makastama wake wateja, ikabidi afuatilie. Kufuatilia mbeleni huko, anamkuta anayemiliki kaburi la walii ni mwanafunzi wake. Akaambia, we mtoto we, mawalii na wajua mimi wa huu mji, haya walii gani kafa hapa, mi shekhe wako sijui. Akaambia shekhe, hapa hamna cha walii wala nini hapa, lakini nilipomaliza masomo si ulinipa punda ile kama transport yangu. Nilipofika njiani yule punda kafa. Sasa kwenda ninakokwenda siwezi na kurudi siwezi, ikanibidi nimzike hapa huye punda. Nikaambia watu, walii mkubwa kalala hapa, walii wa Mwenyezi Mungu wanafanya ibada, napata pesa na mambo yao yanafunguka, innamal a'malu binniyati. Shekhe akamuita mwanafunzi wake, ambia njoo nikuvute sikio. Kweli mtoto wa nyoka nyoka, ambia hey, ambia unaona lile kaburi la nyumbani liloabudiwa, huyu punda uliomzika lile kaburi la nyumbani, yule ndo mama yake nimemzika pale. Kwa hiyo hapa kuna punda mtoto, kule kuna punda mama. Kwa hiyo nikaja hapa. Kwa hiyo mazingira haya si mazuri. Tuombe Mungu amani misikitini inshallah. Na kwa kuja kwa baraka za Anko Idi na Sheikh Omar na Sheikh Jafar na Sheikh Nasoro na wengi niliokuja nao katika msafara huu na mahujaji kina Sheikh Saim kina Sheikh Omar. Allahu khaira la husni ismaikum walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya imamul mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna da'awnaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma fa in kana la yarjuka illa muhsinun faman dhal ladhi yarhamu mujrim. Al'ana natadarrau ilayka fala taruddanna khaibin. Ya akrama mas'ul istajib du'ana wa farrij humumana wa ghumumana birahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.